Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Ah, mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, Sikizeni. Leta key. Leta key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapo ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Kwani tunafuatana?
Ingia hapo ndani. Ingia hapo ndani. Ingia hapo. Sasa tuone sasa.
Hey, officer, kwani tunaenda?
Kwanza ingia hapo.
Usitupeleke kwa station.
Tulieni hapo. Tulieni hapo.
Hey, usitupeleke kwa station, officer.
Sasa niwaonyeshe.
Kai. Siwe ni ajui na hata shughuliki.
Maybe anaweza akawa anajua, lakini maybe inaweza akawa ni mipango yao. Sijui.
Si tunaweza track namba ya nani tupate, kama unampigia simu anashika, tunaweza mtrack tumpate.
But according to you, do you feel like your mom is missing ama tu ni kama amejipea break according to you? And according to the way you know it, to tell the truth.
J, according to me, mi kulingana na vile najua my mom. Amenilea for 18 years. Mi najua my mom.
Yes, my people, kama kawa niliwaambia leo siwaangushi na mambo yakichipuka tunaenda nayo vile yalivyo. Nimewaambia finance bill lazima tuende ni kesho. Lazima tuende maandamano, kama mbaya ikue mbaya. Lazima iteremke bwana. Sisi wote tuko hapa kusaidiana, si ni kweli? Na tunaomba comments kama 10 hapo kabla. Acha kwanza mcomment kuhusu finance bill kidogo tu, alafu niwaambie ni nini kinaendelea next. Sawa. After that, niko na bwana nani hapa, Derrick. Bro, umesema leo wewe unyamazi.
Ah, leo siwezi nyamaza Jay. Lazima ai, siwezi nyamaza.
Sitanyamaza. Unajua wimbo?
Hiyo wimbo sijui lakini sitanyamaza.
Ehe. Maovu yaki, eh? Something like that. Okay. Karibu sana.
Asante sana Jay.
Yeah, so umesikia Karao amesema ako hapa nje. Hata nimetuma ndugu yangu amchukue.
Wacha akuje nimwambie maneno mbili tatu, alafu ndio yeye mwenyewe ajue what next because mi, kusema tu kweli mi siwezi msaidia.
Ehe.
Habari zenu?
Oh, kiongozi.
Eh.
Unajua nilikuwa nangojea nisikie kukinokiwa. Wewe umeingia putu.
Mbona niteni?
Uko fiti?
Niko sawa bwana, niko na shida mingi zinanisumbua. Hebu niambie ulikuwa unasema nini?
Jay, si unaweza tu excuse kidogo ni
Oh, unataka muongee na ofisa? Karibu kiti hapo.
Kwani sasa mimi sikai huyu jamaa malize haraka. Ulikuwa unasemaje bwana?
tulia
Karibu tu kiti bro.
Mimi
tulia tu ofisa.
Najua uko na stress eh.
niko na niko na niko na niko na stress zangu.
Lakini tutulie tu, tafadhali. Naomba tu.
Unajua je, wewe hujui venye mimi niko na watoto na bibi.
Nakuomba wewe tulia tu. Nakufeel bro.
Ni kuwadhe ushago ananitegemea, alafu sijui mimi sasa nashangaa nakuja kufanya nini?
Hata mi ni mtoi lakini pia mi nakuelewa pia mimi. Ndio maana niko hapa at least tuone kama kitu nitakwambia itakusaidia na kama ita make sense kwako.
Please.
Asi, kwani lazima nikae chini? Unaweza ongea?
Okay, vile unaonyesha mgongo watu wangu huko nataka wakuone. Please, ningependa tu ukae tu mahali penye labda unaweza onekana. Yes. Umesema ni excuse Derrick eh?
Unaweza tu excuse tu nijaribu kuongea na yeye.
The floor is yours eh?
Officer,
Ah.
kusema ukweli mimi ni kama hii story yako ya suspension ni kama nilisikia
Unajua nimesuspendi?
Jay ameniambia. Actually kitu yenye imenileta hapa leo ni nikuje niambie Jay that nashuku sana utakuwa suspended.
Ah.
Lakini Jay ameniambia tayari ulikuwa hapa na ushaongea na yeye. So kitu iko ni ati mimi nilisikia dada akiongea kwa simu. Nikasikia akisema that wewe kukususpend ni just one call away. That's why nimekuja
Kwa hivyo ni yeye ndo anafanya hii shughuli yote.
si
Na nimekuwa nikimsuspect.
okay, si ati najaribu kukosanisha wewe na dad.
One call wewe ulikuwa unasikia akisema saa ngapi?
Ilikuwa jana usiku.
Ha? Jana usiku
Jana usiku ndo, lakini nadhani alikuwa anaongea na teacher akimwambia that kukususpend ni just one call away.
alikuwa anaongea na teacher.
Alikuwa anaongea na teacher. Tulia, tulia ofisa.
Mimi nimefanya nini budako ndio nifanye hivi?
Mi hata mi sielewi. Sasa unajua mi ni mtu mzuri mi kivyangu. Na
Mimi kitu zote alikuwa anataka mimi nilikuwa namfanyia.
Aki sijui nini kiwe na nini.
Sikatai, mi ni mtu mbaya, sikatai. Nimefanya makosa, nimekuwa hadi nimejikidnap na nini nini. Wewe ndio ulikuwa una come through kusaidia mzae wangu.
Ile time akisema tu withdraw kesi yako, si ningekuwa nini, ningeendelea kupush.
Na ndio maana niko hapa officer. Juu mimi hakuna venye nitatulia, najua kuna ile kitu mbaya inaendelea na mimi at least naweza ongea. Ndio maana niko hapa mimi nikwambie ukweli ya Kenya, at least Kenya najua, ndio uone kama utasaidika.
Naona bado natembea na barua hii ya nani inanisumbua akili.
Sawa, mimi nakuomba tu ukae tu safe. Kaa tu safe. Kama amekunyang'anya hadi bunduki, meaning hata ukitembea uko safe.
Kwa hivyo kuna kitu kingine wana plan.
Anything can happen. Anything can happen. Mi
Wana plan kitu kingine.
kulingana na hizo calls zenye dada amekuwa akimake, mi sitry kuanika dada yangu that ni mbaya, but mi nimekuwa tu nikimshuku kulingana na hizo calls.
Na kwani hebu nipigie story ya budako, kuna kwanga na shughuli gani?
Shughuli kama gani sasa?
Hii cult kwani iko kwa hiyo cult?
Mi maneno ya cult sijui vizuri. Though like one year ago, wajua bado nilikuwa mchanga kiasi, but kuna time kuna hii mlango fulani tangu nikiwa mtoi kwa hiyo nyumba. Hiyo mlango sijui dadi anaitanga sijui sacred nini. Hakuna mtu anaingianga kwa hiyo mlango. Iko upper room, first floor kwa nyumba. Hakuna mtu anaingianga. Hiyo room inakuanga always iko locked. Kila saa kila saa. Na tumeishi kuulizana na my mom ni nini inaendeleanga kwa hiyo room. But kuna time nikiwa mdogo, dad ni kama ali mistake akaiwacha, akawacha tu ka space hivi kidogo. So nikipita nikaona ilikuwa kama mwangaza tu kiasi na kasijui akakando hivi. Alafu nikaona kitu inakaa kama Bible but inakaa kuna mapages zimetoka. Mi hata si, unajua hata sielewi vizuri, sikumbuki hata kitu niliona vifiti.
Pages za nini?
Ilikuwa inakaa kama Bible na inakaa ni kama imeng'olewa pages hivi katikati. So
Sasa
officer, mi niko hapa tu kutry kukuambia tu ukae safe. Juu hata mi mwenyewe sielewi kitu dada anafanya na sielewi.
unajua associates wake wote.
Hata mimi wewe mwenyewe sikuwa nakujua. Nilikuja tu kukujua venye nimeanza kugrow. But dada aliniambia mmefanya kazi na yeye tangu nikiwa mdogo. Wewe ndio umekuwa like security ya familia yetu and everything. So hata mi sielewi why dada kususpend na afanye hizi vitu zote. Because kama kuna kitu moja najua, dada ana power ya kutoa kwa kazi yako.
Hivyo kuna mtu mwingine.
Kitu yenye ako nayo ni connection tu, hiyo ndio tunashuku ako nayo.
Kuna watu wengine huko.
Na saa mi siwezi jua dada anaongeanga na nani na nani. Unaona? Juu hata nimetoka kuambia Jay saa hizi mama hajakuwa home.
Hey, hey, vitu gani niliziweka? Kuna venye unaweza utoa evidence ingine tu hivyo tu, mimi nijitoe kwa hizi vitu zake. Hakuna kitu na value kama job yangu.
Evidence.
Ndio kila kitu.
Mi sasa ofisa, kitu naweza kuambia ni utry tu ku prove dad wrong. Like uendelee tu na investigation yako tu hata kama ni chini ya maji. Juu bado uko na marafiki ndani ya.
Obviously investigation mimi naendelea na mimi siachani na.
Sasa ukifanya hivyo uungane na Jay, mi najua hata kama mam hayuko saa hizi, but iko kitu anajua. Mi najua tukiweza try tusaidiane to find my mom, mama anaweza kusaidia at least, maybe iko kitu yenye anajua na yenye
Mamako yuko na mamako, mamako yuko wapi?
asijui mahali mama ako. Mama hajakuwa home for the last one week, hajakuwa, sijui alienda wapi. Na nimetry kumpigia, ako mteja, sometimes anashika, aongei, anaongea vitu, yani mi nashuku hadi my mama ashakuwa chizi because dada amekuwa akimpeleka vibaya sana, hiyo relationship yao haijakuwa poa.
Ukimpigia? Kuna stress mingi, kichwa inaniuma, hata sifikiri poa sahi. So madhako ndo anaweza toa hii kitu yote.
Sisemi hivyo, but I think obvious iko kitu yenye mom maybe anajua na mi sijui, because obvious mi ni mtoi, so wanatry kunificha vitu zingine, because hata mama akitoka sikuwa anajua. Juu mama hizi kuja kuniapproach aanze kuniambia ati ana feel wamekosana na dad, so anataka kuenda. Anajua ninge complicate maybe hiyo issue yake ya kutoka. So kuna vitu ananifichanga, kuna vitu ananiambiangi.
Aya, sawa. Je, naweza pata maji ya kunywa? Yuko. Unitie mtu. Oh.
Unaweza maji ya kunywa saa hii tu. Tena nikuletee.
So tutafute madhako. Tukitafuta madhako ndio tunaweza nani?
Mimi hiyo tu ndio nafikiria, because saa hizi mom kutoka kwa hiyo nyumba, mi najua ni reason that dad amekuwa akisumbuana na yeye. Na meaning ukiweza find my mom,
Na huyu teacher yuko wapi?
teacher mi sijui, juu dad alinikataza kabisa kuongea na teacher. Hata alichukua phone yangu akadelete namba ya teacher, akadelete conversation.
Hauna namba ya teacher sahi?
Sina. Hata sikuwa na namba ya J. Juu hata sitokangi kwa nyumba. Juu kama ningekuwa na namba ya J ningempigia tu nimuelezee hizi vitu zote akuja aongee na wewe.
Na leo umetokaje kwa nyumba?
Dada amenituma shopping. Nikaona ni take hii time nikimbie hapo kwa ofisi ya J alafu nirudi kwa nyumba. Hata saa hii na time inaenda haraka haraka juu anaweza anza kushuku aanze kunipigia niulize niko wapi. Ndio maana na try kujieleza haraka haraka nitoke nirudi kwa nyumba.
Mimi niko na stress hii kitu sasa. Sasa lakini mimi nimefanya nini budako seriously?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Mimi nimekuwa kwa shida ukijinania akiko hapa akinisumbua niende nikutafutie. Ndio nimefanya tu job vizuri nimekuletea. Alafu sasa mwishoni job yangu na anajaribu kucost.
Derek, mambo iko namna gani? Sasa niko karibu, naweza karibisha.
Mimi nimetry tu kumuelezea kenye najua. At least isikuwe pia mimi nilinyamaza. Pia mimi in the future ikuwe ati mimi pia nilikuwa part of this.
Umechangia.
Na mimi hata hiyo story ya sijui cult sijui nini, mimi hizo ni vitu sielewi J. Ndio saizi like a week ago ndio nimeanza kurealize that hizi mavitu zote zimekuwa nikiona kwa nyumba na zimekuwa dada akifanya akiwa weird, hizi vitu zote ziko connected. But before that mimi sikuwa na clue. Nilikuwa tu naishi tu life yangu kama mtoi.
So walikuwa wanaongea na teacher. Hiyo nani?
Walikuwa wanaongea na mimi, nikimsikia kwa balcony yake alikuwa anaongea na teacher.
Teacher anaweza jua penye mami yuko ama ajui?
Haizi kuwa anajua. Juu hata dad mwenyewe hajui na hata ashughuliki.
Maybe anaweza akawa anajua, lakini maybe inaweza akawa ni mipango yao. Sijui.
Basi tunaweza track namba ya nani tupate, kama unampigia simu anashika, tunaweza track tupate.
But according to you, do you feel like your mom is missing ama tu ni kama amejipea break according to you? And according to the way you know it, tell the truth.
J, according to me, mi kulingana na vile najua my mom, amenilea for 18 years. Mi najua my mom that my mom is a very humble person na my mom is a very patient person. Ukiona my mom amevumilia hizo vitu zote, amekaa for that long na dad, in that I don't know a month or so dad amekuwa akimfanyia madharau madharau nini nini, na mama imefika point that anatoka kwa nyumba, ujue mama amekuwa pissed off sana, because one thing I know, she's very patient. My mom ni msee very patient sana, ni msee wa kuvumilia.
Okay. Okay, apart from your mom, I want to know this part ya mwalimu. Derek, right now, do you have that confidence that you can face her? Because all these things we need to do to know kama ni sanitization ifanyike ama nini. Do you feel like you can face her to
Yeah, sure. Mi naweza kisha kuja hapa na niseme kenye
To face
tuseme,
nimesema.
teacher, yeah, wacha akuje.
Mi naweza
Uko
should we call her?
because
na namba? Mimi sina namba yake.
Yes, I think I do. I do have a number.
Mcall.
there's nothing to hide.
Sawa, akuje tusikie, yeah.
Hakuna kitu yenye na feature.
Kwa hivyo teacher anaweza kuwa part of the cult.
I think so because lately calls mingi zenye
Hiyo sasa nini nikienda ni organize na wale kidogo nimepata, tunaweza kuja kusearch kwa nyumba tupate hiyo room yenye unasema.
hauwezi ingia kwa nyumba, hamuwezi.
Lakini hii room iko.
Room iko J.
Yaani hivyo ndo ofisa anauliza. Hiyo room itapatikana.
Hiyo room, hiyo ukikuja kwa nyumba yetu room iko, lakini mimi nashuku sana kama utaweza kuingia kwa hiyo nyumba yetu.
Mzee anakatanga.
Na uwe isafishwi, like mfanyikazi ingii kusafisha huko?
Sasa mfanyikazi mwenyewe akubalishwi kutoka. Saa hizi dada amefanya hiyo nyumba yetu ikakaa kama sijui niseme nini.
Anaongelea hii room yenye nini?
Hakuna, hakuna.
Hiyo mfanyikazi ingi.
Hiyo room hata sijui kama dad huwa anajioshea ama ataioshangu, hata hakuna mtu ashaingia kwa hiyo.
Yeye ndo anaingianga peke yake.
Dad peke yake ndio nishaona akiingia kwa hiyo room.
Umeimuuliza maybe hata siku moja ukamuuliza dad, mimi nataka niingie hivi uka.
Nimeishi kuuliza tangu nikiwa mdogo. Na dad alinidanganya.
Anakujibu.
Akaniambia ni prayer room. Mimi aliniambia ni prayer room, nikauliza mam, kwani mama hata uombangi? Mam pia akaniambia pia yeye haelewi because dad aliniambia ukikuwa mkubwa tutakuwa tunaenda na wewe, lakini sasa saa hizi nimetry pia
Oh, alikwambia utakuwa ukikuwa mkubwa ndo utakuwa unaenda hapo.
lakini bado sijaingia.
Tumpigie.
Actually saa hizi ako very very strict na hiyo place.
I have to trick her.
Huyu mwalimu akikuja hapa sijui tutakosana tu, anakuanga na mdomo kubwa.
Wewe ndio kumtrick. Si umesema unataka kuja ama nisipigie?
Si wewe anasema atasema mbele yake, wacha aseme.
Nitasema tu the same things.
Kama ashike simu yangu.
Mko sure pia yeye atakuja hapa kweli?
Ndaweza mtrick. Si amekuwa akitaka kuona bwana yake juzi. Mimi naweza nikamtrick haraka sana. Na uone akikuja. Naweza nikamtrick teketeke sana.
Sawa, acha akuje basi. But mi niko sure Jay walikuwa wanaongea na dad jana. Hiyo naye hawezi kana. Hawezi kana hiyo. Lakini huyu mwalimu anakuanga muongo. Unaweza sikia tu akikana hiyo story. Akatae hiyo story yote.
Lakini mmeni nani hii maneno yenyu sasa
Piga ya mwisho juu sasa huyo ashiki.
unajua venye sasa nasikia. Yes. Umpigie. Alafu wewe hii story ya 30th unaijua?
30th. 30th. Ashaitaja hiyo kitu.
Hello.
Yes, sir.
Hey, mwalimu.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Uko salama eh?
Eh, niko salama.
Unajua ulikuwa unatafuta bwana yako
Yes.
na ako hapa kwa ofisi anataka kuongea na wewe.
Seriously?
Unaweza kuja kuongea na yeye?
Hey, wacha nivae. Nilikuwa bafu, in fact nimepata missed call yako ya mwisho ikikata. I was from the bathroom. Wacha ni dress up basi. In the next 20 minutes I will be there.
Okay.
Yeah. Thank you, sir.
Haya.
Okay.
Mdanganye hivyo hivi, mimi nimdanganye hivyo.
Ulikuwa unasema 30th?
30th. Mimi nishaisikia dada kitaja. Sijui.
30th August.
Hey, ilikuwa sijui river nini, river something. Sijui,
River Yala.
sikumbuki vizuri, lakini nishaisikia akitaja kitu kaa hiyo akiongea kwa simu na sijui inahusu nini. But I think ni hizo mambo za zenye mnasema sijui
Okay, alitaja kiaje? Alitaja kiaje? Alimention aje? Ushamsikia yeye mwenyewe akisema hivyo?
Alikuwa kwa phone call.
Wow.
Akataja hiyo date 30th August venye tu umesema hivyo. Na akasema river something hapo hivyo, sikumbuki.
30th.
Sijui wataenda kufanya nini huko, sijui. Sikuelewa hiyo conversation vizuri hata mimi.
Sawa. Tutaharibu simu tafadhali. Utapasua simu.
Sijui yani hizi ni vitu gani nilijiweka?
Please, utapasua simu.
Ha? Vitu gani nilijiweka hizi?
Please. Rudisha, kusanya akili ikuwe katika Huyu anakuja hapa na tunamsanitize. Tuna confirm. Hata mimi ningeita huyo gavana tumsanitize. Lakini niko sure saa hizi kama kwa hivyo na maybe kama yeye ndo master of masters.
Kama ashike simu yangu atashika simu yako.
Hawezi kanyanga hapa.
Lakini ule mkubwa mwenye alikupatia hii barua, si ndio huyo tunakuta pia yeye tunamtafuta. Tunamuongelesha, tunajua shida ni nini, mbona kuandikia barua, makosa iko wapi? Vitu zingine we just cannot tolerate them.
So 30th of August kumaanisha yeye alikuwa ndani ya hiyo kitu wanataka plan kuenda.
So he must be the master of the masters. Like a lot of people have been thinking.
So mlisikia hiyo kitu ikitajwa na wale kidnappers?
Yeah. Yes. Yeah.
Hata kuna wengine hapa Deno alikuwa anapenda kusema master of master.
Basi that is proof enough that dad ako guilty.
Kwani
Kama
ushaimsikia ama?
si hiyo 30th August hivyo venye umeitaja. Alisema wanaenda reverse sijui nini kufanya hizo mambo zao huko.
We.
Ngoja mwalimu bana.
We. Sijui hata mimi nifanye nini. Afisa, bonge na bwana Derrick hapa.
Mimi sina kitu kingine ya kuongea. Mimi sijui nataka kwenda, lakini wacha tungoje huyu mama akuje apige kelele yake hapa. Anakuanga na mdomo kubwa sana huyu mama.
Sio shida yote teacher, kama mmemtrick hivyo hata sijui kama atasikiza kitu tutamwambia hapa.
Atasikiza. Akikuja atasikiza.
So tumngoje. Unaonaje afisa, tunamngoje?
Wacha tungoje.
Why? This is becoming fire, fire. Guys, for now sina kitu kikubwa cha kuambia, lakini you can all hear yale ambayo Derrick leo ameyafumbua, na let me say a lot more is coming ama are coming, I don't know. I think is coming. So thank you, be blessed wherever you are. Kama usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.